Na karibu kwanza utuambie DTB Diamond Trust Bank ni benki ya namna gani kwa mtu anayesikia leo?
Diamond Trust Bank ni benki ya kibiashara, ni benki ambayo iko hapa nchini tangu mwaka 1947, kwa wakati ule ikijulikana kama ni taasisi ya Jubilee, lakini kufika mwaka 98 ndipo ilipoanza kupata leseni rasmi kufanya shughuli za kibiashara hapa nchini Tanzania. Kwa ujumla wake ni benki yenye matawi zaidi ya 29 nchi nzima, ukijumlisha Dar es Salaam, Tanga, Dodoma, Morogoro, Arusha, Singida, Zanzibar, Iringa, Mbeya, Kahama na sisi hapa Tabora. Kwa hiyo ndio network ya matawi yetu ambayo ikitoa huduma mbalimbali za kibenki.
Na ni kwa namna gani huduma zenu zinayagusa makundi katika jamii, wafanya biashara, wanawake, wajasiriamali na wengine?
Kwa ujumla sisi kama benki ya kibiashara tunazo huduma mbalimbali. Nikianza na huduma za akaunti. Kwa haraka haraka, huduma zetu nyingi hazina gharama. Kwa mfano, tuna akaunti za akiba ambayo ni makundi yote, tuna akaunti za wakina mama, tuna akaunti za wastaafu, tuna akaunti pia za watoto. Kwa hizi huduma zote za akaunti ukiziangalia gharama zake za kuendesha ziko chini. Mara nyingi sana sisi gharama za kuendesha kwa mwezi kwenye hizi akaunti nimezitaja huwa hakuna charges. Charges utazipata labda wakati wa kufanya miamala kwenye ATM. Kwa minajili hii kwamba huduma hii inalenga kumfanya Mtanzania wa kawaida kuweza kuhifadhi pesa zake pasipo kupata na makato yoyote. Kwa hiyo hizo ni huduma za akaunti. Pia tunazo huduma za mikopo, mikopo kwa wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wa katikati. Na huduma ambayo mpya tumekuja nayo ambayo tumeizindua mwaka jana, ambayo tayari tumekwisha kuitanguliza kwenu, ni huduma ya mkopo kwa wafanyakazi ambayo sisi DTB tumeipatia jina ya Rafiki, mkopo wa Rafiki.
Na hapa kulikuwa na maswali kadhaa kutoka kwa wasikilizaji, wakasema tunasikia wanasema watumishi wa umma wenye umri wa miaka isiyozidi 65. Sasa kwenye watumishi wa umma mnakusudia wafanyakazi wa serikali tu? Maana wengine wanasema na sisi mara tunazihudumia umma, je, tunastahili kuingia hata kama si wafanyakazi wa serikali?
Ni kweli kila mtu ana nafasi ya kuhudumia umma katika sekta mbalimbali, lakini kuna umma kwa upande wa waajiriwa serikalini moja kwa moja, kwamba yeye ana salary slip, ana check number, anaweza kufikia ule mfumo wa ESS. Huyo ndo mtumishi wa umma ambaye sisi tumelenga kuhudumia kwa wakati huu. Lakini panapo majaliwa huduma inaweza ikaenda mbali zaidi hata kwa taasisi binafsi. Lakini kwa hivi sasa ni wale tu ambao wameajiriwa na serikali ndio ambao sisi tunawalenga.
Kwa katika benki ya DTB sijasikia hapo ukizungumzia mkopo labda wa mtu mmoja mmoja. Nimeona hapo umesema mtu wa kati na mtu mkubwa. Huyu mtu mmoja mmoja hapo hawezi kupata, na kwa nini labda?
Niliposema mkopo ya wafanyabiashara wakubwa na wakati, ili mikopo ya kibiashara ambayo inamgusa mtu mmoja mmoja, wanasema corporate na ile medium. Kwa wale wafanyabiashara ambao wanafanya shughuli zao pale, wanabeba sifa za kukopa, wanakopa mtu mmoja mmoja. Kama mfanyabiashara inampasa awe na biashara ambayo imekwisha kuanzishwa, awe na dhamana, awe na sifa ambazo pia anafanya huduma za kibenki. Kwa ndipo sisi benki tunaweza kumtathmini kuona kwamba biashara anayoifanya inaelekea kiasi gani na kwa sababu zipi zinamfanya sisi tumpe mkopo kuendeleza biashara yake.
Kwa mfano mimi nafanya kazi hapa CG. Vitu vingine vyote ulivyo, japo kwa sio mtumishi wa serikali, Lakini nina sifa zile za kuweza kupata mkopo. Kwa nini hamkuangalia pia watu hawa na wenyewe wakaweza kuwezeshwa?
Nadhani kuna katika swali hilo ni kwamba kama mfanyakazi au kama mtu binafsi. Kama mfanyakazi manake kwa sasa hivi bado tunahudumia serikali. Kama ni mtu binafsi manake wewe una shughuli zako binafsi za kibiashara. Ukiwa nazo hizo na ukibeba sifa, sisi benki tunakuhudumia.
Kimsingi unasema mikopo ipo kwa makundi yote, lakini Rafiki Loan inawahusu watumishi wa serikali. Tujikite hapa kwenye Rafiki Loan. Kwa nini Rafiki Loan na ina faida gani kwa watumishi?
Ni kweli mahitaji ni mengi kwa sisi watumishi, na kuna wakati mwingine unahitaji kufanya huduma ya haraka pasipo kusubiria kukusanya kidogo kidogo. Kwa faida ya Rafiki kumwezesha mtumishi wa umma kupata mkopo, kupata pesa kwa wakati ule ambao yeye ana mahitaji muhimu. Kwa mfano unahitaji ada, kwa mfano unataka kununua kiwanja, kwa mfano unahitaji kujenga nyumba. Kwa zoezi la kufanya wewe kudunduliza kidogo kidogo, na kadri unavyodunduliza maana yake zile gharama za ujenzi zinaendelea kupanda au zile gharama zinaendelea kupanda. Tukaja na suluhu ya Rafiki Loan kwamba huweze kupata huduma yako leo ukiendelea kufaidi leo, alafu marejesho yakawa kidogo kidogo kwa muda mrefu. Kama ni nyumba uijenge leo, uanze kuifaidi leo, and then makato yako yaendelee kidogo kidogo kwa muda ambao wewe umekuja kukopa. Rafiki Loan ni rahisi kwa sababu kukopa kwenye taasisi ni rahisi zaidi kama kuliko kukopa kwenye watu binafsi. Nadhani tu tumesikia mambo ya kausha damu. Lakini tunakuja na hii suluhu kumfanya mtumishi awe na nafasi na fursa ya kukopa mkopo ulio salama pasipo kubughudhiwa, akitambua gharama zake na muda na taratibu. Na pia mkopo ni siri kwa taasisi. Jukumu letu pia kuhakikisha kwamba siri za wateja wote ziko salama.
Anaitwa Festus Ikambi, ni meneja wa DTB Tabora akizungumza nasi hapa.